Na mtazamaji wa NY TV, ninaripoti kutoka Tegeta. Mimi ni Messi Malio. Karibu katika chaneli yako pendwa ya NY TV. Tumekuwa tukikuletea habari na matukio mbalimbali. Na siku ya leo mtazamaji, nakuletea taarifa ya tukio la kuhuzunisha, ya kusikitisha, tukio ambalo lilitokea maeneo haya ambako nimesimama, maeneo ya Nyaishozi. Na eneo hili ni eneo ambalo alionekana mtoto, mwili wa katoto kachanga ukiwa umetupwa kwenye eneo hili pembezoni mwa barabara kabisa. Kama ambavyo unaweza ukaona, eneo hili ni eneo ambalo limezungukwa na kichaka kidogo, na ni matukio ambayo yameripotiwa kwamba ni sio tukio la kwanza kutokea. Kuna matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea maeneo haya ya watoto kuokotwa wakiwa wametupwa, wakiwa wamekufa, lakini pia vitendo vya kikatili kwa watu wazima wamekatwa mikono na matukio mengine. NY TV tumefika hapa kuripoti tukio hili la kikatili sana na kulaani vikali vitendo hivi ambavyo vinafanywa na wananchi, wakati serikali ikiwa inaendelea kupinga na kukemea vikali vitendo hivi vinavyoendelea kufanywa na watu na wananchi, lakini pia serikali tu na vyombo vya dini vimekuwa vikikemea, lakini pia Biblia imekataza swala hili la vitendo hivi vya kikatili. Wakati watu wakimwomba Mungu usiku na mchana, na wengine kwenda hata kwa waganga kutafuta watoto wamekosa. Kuna mtu amepata uzazi, Mungu amempa nguvu ya kuweza kupata mtoto, amejifungua na kuweza kutupa kachanga haka mahali hapa. Ni swala ambalo limezua taharuki kwa watu na wakazi wa eneo hili, kila mmoja akipinga vikali na kulaani tukio hili ambalo limefanywa na mtu ambaye mpaka sasa hivi hajajulikana aliyetenda kitendo hiki. Lakini sisi tumefika, mtazamaji, kuweza kuripoti tukio hili na tumeweza kufika kuzungumza na mjumbe wa eneo hili, lakini pia tumepata kuzungumza na mwenyekiti wa serikali za mitaa ambao pia wameweza kueleza kwa undani kuhusiana na matukio haya ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea maeneo haya. Lakini pia hatukuishia hapo, tumeweza kuzungumza pia na wakazi au mashuhuda walioshuhudia tukio hili la kuhuzunisha sana, la kusikitisha kwa kiumbe hiki ambacho hakina huruma kimetupwa hapa maeneo haya. Ni tukio ambalo mtazamaji tunaliripoti kwa huzuni, kwa kusikitika na kuendelea kukemea kiukweli vitendo hivi ambavyo vinaendelea kufanywa kwa wananchi, kwa watu wasiokuwa na huruma. Tumepewa pia taarifa kwamba eneo hili limekuwa ni eneo ambalo limekuwa likifanyika vitendo hivi vya kikatili. Yamkini serikali iweze kuangalia namna ya kuweza kufanya usafi eneo hili na kuweza kuhakikisha matukio haya hayajitokezi tena au hayajirudii tena. Tukio hili pia liliweza kuripotiwa kutoka kwenye ngazi za kiusalama kwa maana ya jeshi la polisi. Tutafika pia kuweza kujithibitisha kwa tukio hili na taarifa hizi kwa ngazi hizi, na wao waweze kujithibitishia au kuthibitishia umma kuwepo kwa tukio hili au matukio haya ambayo yamekuwa yakifanyika katika maeneo haya. Habari za asubuhi.
Salama za saizi.
Tukufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jamila Musa Mnyeke. Kwa kweli jana tuliumia wanawake wengi, kama mimi ambaye kila siku naingia leba niliumia sana. Kuna baba mmoja alipita hapa akaona mfuko mwekundu, akasema huu mfuko mwekundu mbona una nini? Hebu nipekue. Kule yule baba alipopekua kunyanyua ule mfuko akaona viguu vya mtoto, ndo akapiga kelele, kwa sababu mimi nakaa hapo, akapiga kelele, jamani njooni muone huku. Tukaja kuona kweli mwanamke katupa kweli mtoto. Kwa kweli kama sisi wanawake ilituuma sana. Na alikuwa wa kiume, ni mtoto mzuri ambaye alikuwa ameshatimia kabisa. Ina maana huyo mtu sio wa hapa, lakini huyo katoka mbali ndio kuja kutupa hapa. Na kuna watu ambao tuwauliza juzi, kwa sababu juzi tumepita mfuko tuliuona, na alivyokuwa amemfunga funga, yani kusema hata mtu anaweza kalia, ilikuwa hata kama kilia kusikia sauti hatuwezi. Na hapa tunasikia vitu vingi vinanuka, unasikia nini inanuka, kumbe vitu vingine wanatupa watu. Wanatupa. Sasa kuna siku moja kuna kaka mmoja alikuwa anapita bodaboda, Sisi tukajua kama ni mlevi, akasema mbona nimeona mkono wa mtu mzima, mbwa alifukua yeye. Sasa hatuelewi ilikuwa hapa hapa, ilikuwa sio sehemu gani, na hapa vinanuka vitu vingi, wanatupa vitu vingi, watu wanakabwa hapa, wanabakwa. Kama juzi juzi hapa kati kuna mama mmoja amelia, jamani nakamatwa, nakabwa, nakabwa. Kuja kutokezea yule mtu kashakimbia. Wanakaa wanajificha, kuna karavati liko pale ndio wanapokaa. Wanabakwa sana watu hapa, wanaibiwa sana. Kwa kweli ni changamoto tunayo. Tunaomba tu mtusaidie jamani kwa kweli.
Kama mwanamke, ni nini wito wako kwa wanawake ambao wanafanya hivi vitendo vya kikatili vya kuja kutupa watoto wakati kuna wengine wanatamani kupata uzao lakini hawana?
Yaani kwa mimi kama mimi naona ni sijui, yani sijui hata yani cha kuongea sina, kwa sababu kama naona na changamoto kama bwana yake alimpa mimba akamwacha, au kuna mtu yani akatembea, yani sijui nizungumziaje, yani maana hata kuzungumza sina. Naomba hata kama amemshinda yule mtoto, bora asubiri tu azae, hata afike nyumba ya mtu tu ambwage yule mtoto ili aondoke. Lakini kwa kitendo alichokifanya hiki kila mtu kimemuumiza sana. Yaani kama mimi mwanamke kimeniuma sana. Yaani nimeshinda kutwa sina hata raha, nimeumia. Nimeumia sana. Kuna watu wanalia. Kuna mama mmoja alikuja nakaa kule juu amesema yupo kwenye ndoa yake ana miaka 10. Hajawahi kuzaa na mwanaume kashamfukuza na ameondoka, ana miaka 10. Tunapokuja alikuwa anakuja ambia sasa kama nitamkuta mzima yule mtoto mimi nitamchukua. Lakini bahati nzuri nafika hapa nakuta kashakufa. Alilia sana yule dada. Ana miaka 10 kwenye ndoa hajawahi kuzaa. Leo mtu unazaa mtoto unatupa. Kuna wanaolilia wanaenda kwa waganga wanakesha. Kwa mamposa kwa wanakesha wanatafuta watoto, lakini kama mwanamke mimi niliumia sana kiukweli.
Kwa kweli jana nimeamka sasa niko bado nimekaa na naitwa Adija Mustafa, ni mjumbe wa serikali ya mtaa hapa kwetu Basihaya.
Tutambulishe kwanza majina yako.
Nilivyoamka nikapata taarifa hizo, nikatoka nikaja mpaka eneo la tukio. Nilivyoona ikabidi nimfuate mjumbe mwenzangu katibu wa wazazi hapo chini. Nikamta nikaja kwa eneo la tukio, tukawa tumeangalia pale. Basi ikabidi tutoe taarifa kwa viongozi wetu wenye viti, tukawapigia simu mwenyekiti wetu wa Basihaya Andrew, na tukampigia mwenyekiti wetu mwingine wa Wazo Mashauri, wakaja eneo la tukio. Basi katika pale ndo huku na eka eka, akachukua polisi wakaja wakabeba. Ila kwa sisi maoni yetu eneo la hapa tunaomba kwanza barabara itengenezwe. Alafu pia tulikuwa tunaomba pia sisi tutafanya juhudi totoe ili pori. Inatusababishia kwanza kuna wabakaji, kuna wezi. Kwa hata kina mama tunapata shida sana, hata kwa watoto kwa pia ni hatari, na hali tuliokuwa nayo sasa hivi watoto wanakamatwa. Bidi tufanye pate changamoto hiyo. Barabara ikitengenezwa, daraja barabara itakuwa ni nzuri la kwanza, na ile korongo litakuwa halipo.
Ulikuwa shuhuda ulivyoshuhudia, na pengine wewe ni nini wito wako kwa wale ambao wamefanya haya matukio?
Kwa kweli ikiwa mimi ni mama, kwa kweli nimeumia mpaka jana nilivyotoka hapa nilikuwa hoi sana. Mpaka hata mchana sikuweza kupika. Tunachoomba, na hata hivi tumetoa taarifa kwa wajumbe, na pia jana jioni tumekaa, kuna wadada nimekaa nao, nimewapa taarifa ili wazunguke zunguke kwa kina dada fulani waulizie, na wajumbe pia watafute kwenye maeneo yao waliokuwa na hali ile. Kwa pia bado tuko kwenye upelelezi na pia bado tunachunguza.
Mtazamaji, niko na mwenyekiti wa wazazi lakini pia ni mjumbe mstaafu wa eneo hili la kata shina namba 32, lakini ni mjumbe mstaafu wa kata hii ya Wazo, na yeye pia ni shuhuda wa tukio hili ambalo limetokea hapa siku ya jana. Twende tumsikie, lakini pia atatuambia kuhusiana na matukio mengine pia ambayo yamekuwa yakitukia katika maeneo haya.
Kwa majina yangu naitwa Eda Charles Mwanakosa, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi na alikuwa mjumbe wa shina namba 32 mstaafu. Naelezea swala jana lililotokea la kuokota mtoto aliyefariki, mtoto wa kiume alitupwa katika hii njia hapa. Kwa hiyo sisi kama mashuhuda tuliona na tukaweza kutoa taarifa. Baada ya kutoa taarifa, askari wakawa wamekuja, wakaandika maelezo na wakachukua ule mwili wakawa wameenda nao. Kwa kweli njia yetu sisi hii ina matatizo. Kwanza kabisa huyu ni mtoto wa tatu tunampata katika njia hii. Mara ya kwanza kuna mtoto alinyongwa na mama yake, sijui akawa ameletwa huku. Kwa hiyo tukawa tumemuokota mtoto wa miaka 7. Pili kuna mtoto aliwekwa kanisani mlangoni, naye huyo tukamuokota tukampeleka ustawi wa jamii. Na tatu huyu ambaye ameletwa hapa amekufa kabisa. Kwa hiyo hii njia watu wanakabwa, watu wananyang'anywa pikipiki, watu wananyang'anywa simu. Alafu ni njia kubwa lakini hairekebishwi. Kila tukilalamika watu nani serikali turekebishie, tunaona bado Marekebisho hayafanyiki. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana serikali tusaidie kupitia njia ili iweze kutengenezeka, watu wapite kwa usalama. Maana yake zamani watu walipokuwa hawana mabomba walikuwa wanahangaika kuvuka huu mto kwa ajili ya kwenda kuchota maji ng'ambo ya pili. Mpaka sasa hivi sasa njia ilivyoharibika wanashindwa kupita, na bahati nzuri Mama Samia Suluhu alipoleta mabomba kila nyumba, kidogo watu wa huku juu cha Simba wamepata uafadhali wa kutokuvuka kwa kubeba mizigo ya maji. Pamoja na hapo pia hii barabara ni kubwa ambayo inatoka Bunju mpaka Wazo, lakini bado imekuwa ina changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kutengeneza njia yetu ili uhalifu upungue katika eneo letu.
Katika matukio yote ambayo yametokea hayo umetaja ya mtoto kuokota wapi kule, hakuna fununu zozote ambazo mliwahi kupata kwa watu wale ambao waliofanya yale matukio?
Hatujawahi kupata
Na kuhusiana na hili eneo, kuna hatua zozote ambazo mliwahi kuzichukua za awali na zikafanyiwa kazi, na kama hazijawahi kufanyiwa kazi na matukio yameendelea kutokea, ni hatua gani ambazo mmepanga kuzichukua ili kuhakikisha ili eneo linasafishwa na kuwa salama kwa wananchi?
ili tatizo, tulishalipeleka serikali za mitaa, lakini tunatoa taarifa ila bado halijawahi kusaidiwa mpaka sasa hivi bado, na ni la muda mrefu, sio leo wala jana. Tumeshalalamika malalamiko yetu sana.
Mimi naitwa Yusufu Kazembe, ni mwenyekiti wa shina namba 32 mtaa wa Wazo. Jana kulitokea hilo tukio unasema la kusikitisha, sio wewe tu, hata sisi tusikitisha. Majira ya saa 1 asubuhi nilipigiwa simu na wananchi kwamba bwana mjumbe, katika eneo lako kuna mtoto katupwa. Haraka nilikimbia kwenda eneo la tukio, kweli nikakuta watu wamejaa pale, nikakuta mtoto, na nilipojaribu kuuliza nani wa kwanza kuona hii tukio, akasema ni muokota makopo, sababu yule mtoto alifungwa kwenye baby show. Sasa yule muokota makopo labda alidhani kitu cha thamani. Sasa alipofungua ndo akakutana na mtoto. Kwa hiyo akajaribu kuambia majirani, majirani walipojaa ndipo waliponipigia simu. Ndio.
Na pengine lile eneo linavyoonekana ni eneo ambalo kidogo lina kama kamsitu na limezingirwa na wananchi. Pengine lile eneo ni eneo la mtu binafsi au ni shirika au ni la nani?
Kwanza nikuambia lile eneo si mara ya kwanza kwa tukio hili. Mwaka mmoja kama nusu uliopita pia alitupwa mtoto pale. Pale pana korongo. Sasa lile korongo watu wanatumia kutupa takataka. Alafu sio sehemu inayopita watu wengi. Kwa hiyo mara nyingi linakuwa kimya. Kwa hiyo watu wanakwenda kutupa takataka, hususan wananchi wa maeneo haya usiku wanaenda kutupa takataka kwa sababu hairuhusiwi kutupa takataka pale. Kwa hiyo wanatumia huo ukimya wa lile eneo watu kufanya matukio hayo. Hili sio tukio la kwanza. Mwaka juzi kama sikosei, mtoto alitupwa pale, nikapigiwa simu, nikafika pale, nikapiga simu polisi, walikuja kumchukua. Kwa hiyo ni tukio la pili. Sasa lile eneo upande wa kulia ni la mtu binafsi, lakini pale alipotupa mtoto ni mkuza, ni barabara ya zamani. Ndio.
Kwa hiyo lile eneo halina mtu.
Lile eneo halina mtu.
Na kama wajumbe na viongozi wa serikali mnajipanga vipi kuhakikisha mnaviweza kuzuia vitendo hivi ambavyo vinaweza vikatokea tena, kama iliweza kutokea na imetokea tena, na kama ambavyo umesema ni eneo ambalo liko kwenye kificho kidogo, pengine mmejipanga vipi kuhakikisha sasa mnazuia au pengine kuondoa ile hali kwa maana ya kulisafisha lile eneo?
Nilichokifanya baada ya tukio lile la mwaka jana ni kuhamasisha watu kwenda kufanyia usafi. Lakini huu mradi wa mwendokasi wakaniambia wanataka kutengeneza lile eneo kwa ajili ya barabara ya muda wakati mwendokasi unatengenezwa. Kwa hiyo ndo nimeamua kuacha hilo ili watu wa mwendokasi walisafishe. Lakini ni eneo ambalo kweli linatisha sababu usiku huwezi kupita. Yule mtoto hatuwezi kusema alikuwa hai kwa sababu sisi tumekuta ameshakufa na alifunikwa kwenye baby show. Lakini ilivyoonekana ni mkubwa kidogo, kama labda wiki mbili au wiki mbili, sababu ana nywele zimekomaa kabisa. Ukiangalia nywele zake zimekomaa. Kwa hiyo mtoto mchanga hawezi kupata nywele zilizokomaa kama zile. Kwa hiyo sisi tulikuta pale ameshakufa, lakini ilivyoonekana kama alinyongwa shingo, kwa sababu shingo likaa upande. Hata ukiangalia hiyo picha utaona shingo likaa upande kwamba alinyongwa kabla ya kutupwa pale, kwa sababu labda aliona akimwacha vile atalia, labda nini, sijui, siwezi kuelewa.
Na pengine mpaka sasa hivi mmeshapata tetesi zozote kwamba kuna mtu alikuwa na hali ya ujauzito na pengine kuna hatua zozote ambazo mmeshazichukua mpaka sasa hivi kama ndugu mjumbe?
Toka jana baada ya lile tukio nimefanya kazi sasa ya kupita nyumba hadi nyumba kutaka kujua kama kuna mtu yoyote alikuwa mjamzito na sasa ujauzito hana na mtoto hana. Kwa hiyo nafanya research hiyo, na mjumbe mwenzangu upande wa pili nimeshampa taarifa na yeye anafanya research kule. Then tukishapata taarifa hizo tutatoa polisi taarifa. Ndio.
Na pengine wewe kama ndugu mjumbe, lakini mtu wa serikali, unatoa wito gani kwa wananchi ambao wanatenda vitendo hivi?
Kwa kweli hali sio mzuri, inasikitisha sana. Mimi nawaombeni wananchi wote naombeni, binadamu ni mtu mwenye thamani sana. Ukitupa kiumbe cha namna hile kwa kweli inasikitisha. Mimi mwenyewe michozi ilinitoka. Kwa hiyo naomba wananchi wote kwa jumla, hivi vitendo vya kutupa watoto ni unyanyasaji mbaya sana. Kwa kweli inasikitisha. Unajua kama mtu hujaona unaona kama kuona jambo la kawaida, lakini ukishuhudia hali jinsi ilivyo, hata kama wewe ni mgumu wa kulia utatoa michozi tu. Naomba wananchi wasifanye tabia sio mzuri. Inasikitisha sana. Ndio.
Na mtazamaji, niko na mwenyekiti wa serikali za mitaa kata ya Wazo, na yeye tutakwenda kumsikia akizungumzia kuhusiana na tukio hili la kuhuzunisha ambalo limetokea maeneo ya huku Tegeta. Habari za leo kaka?
Nzuri, mwandishi wa habari, namshukuru Mungu hatujambo.
Habari za majukumu. Tunaomba tukufahamu kwanza kwa majina yako, alafu utatuelezea kuhusiana na tukio lililotokea katika kata yenu.
Kwa majina mimi naitwa Medad Richard Mashauri, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo, kata ya Wazo. Nakumbuka jana kama kwenye saa 1 hivi nikiwa kwenye majukumu yangu ya kila siku kama kiongozi wa serikali, ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa wangu, nikapokea simu kutoka kwa kiongozi wangu wa chama jumuiya ya wazazi akinitaarifu kwamba kuna tukio kwenye maeneo yangu ambapo ndiko kwenye mpaka wangu maeneo ya Chatembo, kuna mtoto ambaye ametupwa kwenye maeneo hayo kwenye mto. Baada ya hapo sasa nikapigiwa tena simu na balozi wangu ambayo ni mjumbe wa eneo hilo anayeitwa Yusufu Kazembe. Baada ya kuwa nimepigiwa simu hiyo sasa, na mimi nilikuwa natokea kwenye maeneo yangu ambayo nilikuwa nakagua kuangalia hali ya ulinzi na usalama. Huwa na tabia hiyo, ninapoamka lazima nizunguke mtaa mzima kuangalia mipaka yangu iko salama. Wakati huo sasa ndio namalizia maeneo ya machinjioni nielekee maeneo ya Namanga. Sasa ndio simu nikiwa maeneo ya Kibaoni hapa nikapata hiyo simu inaelekea kwenye saa 1:30 kuelekea saa 2. Wakati huo sasa nilipopokea taarifa hiyo, inabidi na mimi nikamjulisha mkuu wa kituo anaitwa Mgonja. Nikamjulisha yeye kwa utaratibu mwingine. Sasa akaniambia, mwenyekiti, tunajipanga sasa kukutana kwenye eneo la tukio. Basi mimi nikatangulia kwenye eneo la tukio, nikawakuta wananchi kwa kweli wapo wengi wamejaa. Basi walikuwa wamemfunika yule mtoto, alikuwa amelala kifudifudi. Mtoto ni mnene, alikuwa mkubwa. Amefunikwa kwenye majani pamoja na makaratasi. Walivyomfunua nikamuona alishaanza kuharibika kwa sababu ya wale wadudu wamesha muingilia. Lakini taarifa za awali za kwangu mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, aliwekwa kwenye mfuko. Sasa muokota makopo akazani kwenye lile mfuko kama kuna kitu, ikabidi aumwage ule mfuko. Alivyoumwaga akaona mtu, ikabidi yeye ajikate, akaondoka, akaachana na habari. Sasa mwananchi mmoja akawa anapita akaona mkono, ndio akapiga mayowe kwamba hapa kuna dalili ya kuna mtoto katupwa. Baada yeye kutoa taarifa hizo, yeye akaondoka. Wananchi sasa tu wakapiga sasa taarifa hizo nilizozisema mimi, wananchi wakajaa kwenye maeneo hayo, lakini ni nani amemtupa huyo mtoto hatujapata taarifa yoyote mpaka sasa hivi. Tunaingia mitamboni, lakini bado tunaendelea. Tumeshatoa taarifa kwa wananchi. Pindi pengine patapokuwa na taarifa yoyote ya mtu yoyote yule ambaye amefanya unyama huo wa kumtupa mtoto, kwa sababu tumekuta mpaka kondo liko pale, vitu vyote viko pale. Ni jambo kwa kweli linatia aibu sana, kwa sababu sisi kama serikali Angemleta hata huyo mtoto tumpokee, kwa sababu wapo watu wenye uhitaji wa watoto. Hata angemleta kwa mwenyekiti akamweka hata mlangoni mtoto akiwa hai. Wapo watu ambao wana uhitaji wa watoto, wanahitaji watoto kwa kupitia ustawi wa jamii. Tunafanya zile prosesi, tunamkabidhi mtoto, kwa sababu kuna watu ambao wamejaliwa kutokuwa na watoto na wanahitaji hao watoto, lakini sio kutupa mtoto. Kwa hiyo rai yangu kama mwenyekiti wa serikali na ndio mlinzi wa ulinzi na usalama, kwa sababu watoto hawa ndio tunaowahitaji, ni nguvu ya kesho, ni nguvu ya leo. Tuwaombe sana wananchi ambao wana changamoto za maisha au wenye tabia hiyo waache mara moja. Kuna changamoto yoyote na mzazi mwenzake, wafate utaratibu wa serikali. Serikali ipo imara na sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia. Wana changamoto waje kwetu, sisi tutawaita tuweze kuwakalisha ili waweze kulea hicho kiumbe kuliko kuamua kutupa kiumbe na kusababisha hasara kubwa. Mtoto yule huwezi kujua alikuwa na ndoto gani kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloendeshwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumetoa vitu vyote bure, elimu bure, hospitali zipo ni bure, umeme upo, shule tunasomesha bure, madawati, kila kitu. Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kuhakikisha kwamba serikali yake inayoongozwa na mama jemedali kabisa, ili wananchi hawa ziweze kuwafikia huduma kila mmoja, hata kama kuna changamoto yote. Mheshimiwa mbunge wetu yupo, ni msikivu na ni mwelewa, ana uwezo wa ukampigia simu na changamoto kama hii, ana uwezo wa kuipokea. Kwanza ni mchungaji, ana kanisa, ana watu wengi ambao tunaweza tukalea watoto kwa kupitia utaratibu. Mheshimiwa diwani yupo, na kwenye kata hii ya Wazo kuna mahala ya kulelea watoto wasiokuwa na uwezo. Kwa maana hiyo sisi kama serikali tuwaombe sana watu wenye tabia hii waache mara moja, tuwasiliane nao, wafike ofisi za serikali ya mtaa au kata ya Wazo. Tupo vizuri, mheshimiwa diwani yupo, mheshimiwa mbunge yupo, tutashughulika na haya. Hata kama wana changamoto wafike basi kwenye chama chetu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio sisi kimetutuma, ndio kimetukabidhi ilani. Kuna elimu, malezi kwenye chama, kuna ema malezi, na haya ambayo ndio Chama cha Mapinduzi ndio kinakemea na kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi tuhakikishe kwamba tunakwenda pamoja kuliko kutupa watoto. Mimi nikushukuru sana mwandishi wa habari, ya kwangu ndio hayo.
Pengine matukio kama haya kwenye maeneo yenu ni tukio la kwanza au kuna matukio mengine yametokea yanayofanana na hayo?
Mimi niseme mpaka sasa hivi nina mwenyekiti naenda kumaliza muda wangu. Hili ninaliona ni kama la tatu. Kuna moja nalo lilijitokeza hapa kama mwaka mmoja uliopita. Lilijitokeza maeneo hapa tulipo karibu na Mkanada, pale lilijitokeza, tulimkuta naye mtoto katupwa, naye ni mkubwa, na lingine lina miezi kama mitatu hivi, mitatu kuelekea minne, tulimkuta mtoto Tegeta, mtoto katupwa. Tumekuta mpaka hawa kunguru wanamdonoa, lakini watoto walikuwa wakicheza wakaona, wakatoa taarifa, nikawapigia jeshi la polisi, wakaja wakamchukua wakaenda kumhifadhi huyo mtoto. No, ni la nne. Na lingine lilitokea maeneo ya Ndeuo. Na eneo la Ndeuo.
Huu ni Tegeta.
Ni Ndeuo nao ni Tegeta, maeneo ya Ndeuo lilitokea hilo jambo. Na la tano tena lingine lilitokea maeneo ya Tegeta msikitini katikati hapo nalo lilitokea hilo jambo. Kama matano hivi ambayo nina kumbukumbu nayo, ambayo yamejitokeza ya hali kama hii ambayo tunayoiongelea leo, yanajitokeza kwa wakati huu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi hawa wanaofanya hivyo, kwa kweli waache mara moja, na sisi tunaendelea kufuatilia kujua nani kafanya haya. Na kama kuna taarifa ya mtu yoyote anayenisikia kuanzia hapa sasa, atupe taarifa serikali, sisi tufuatilie ili serikali iweze kuchukua hatua kwa kitendo ambacho kilichofanyika cha mtoto huyu kutupwa. Ameuawa, ametupwa, tumemkuta mtoto kafa, wadudu wamemzunguka, kalala kifudifudi. Kwa hiyo ni hali ya kusikitisha sana sana sana. Na nyinyi kama waandishi wa habari tunawaomba mpaze sauti kwa wananchi hao wanaofanya matukio haya.
Katika matukio hayo yote matano ambayo umeyataja, hakuna hatua zozote ambazo mmezichukua kama serikali kuweza kuwafikia wale watu au hakuna Dalili zozote za ambazo mmezipata za kuwapata hao watu waliotenda hivyo vitendo?
Changamoto inakuwa kwamba hatujampata aliyefanya tukio hilo. Sasa ndio inakuwa ngumu. Sasa pindi, kwa sababu jeshi la polisi wanaendelea na upelelezi na kufuatilia, endapo tutabaini na kujua, hatua kali zitachukuliwa dhidi ya hawa watu ambao wanaofanya maovu haya, kwa sababu sio utamaduni wa Tanzania kutupa watoto. Sisi tunatakiwa tulee watoto, tuwatunze watoto, kwa sababu ndio tuzo letu sisi tunapokuwa na watoto, ndio taifa la kesho. Nchi inapokuwa inakosa watoto, sasa tutapata wapi viongozi? Kwa sababu huwezi kujua mtoto yule ambaye ndoto zake zimekatishwa, huwezi kujua angekuwa nani kwenye nchi hii. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari, na nyinyi kwa nafasi yenu mpaze sauti kwa njia yoyote, na sisi kama serikali tutaendelea kutoa semina kwa njia ya vikao, kwa njia ya aina yoyote ile, na semina mbalimbali kuwapatia wananchi wetu ili wasifanye haya.
Unafikiri mazingira haswa ya Tegeta yamekaa kwenye vificho mpaka yanapelekea matukio kama haya ya mara kwa mara kujirudia? Na ukiangalia pia eneo lile ambalo amepatikana huyu mtoto ni eneo ambalo lina kaupori upore kidogo. Pengine kama serikali kuna hatua gani ambazo mmezichukua kuhakikisha mnasafisha lile eneo, na eneo lile pengine ni la serikali au ni la mtu binafsi, ili muweze kuondoa lile ile kichaka ili watu wasiweze kufanya vile vitendo vya kikatili?
Ndio mwandishi wa habari, lile eneo ni barabarani. Kuna mto, kuna kama korongo ambalo unavuka ndio unakwenda. Sasa mazingira yale sio watu wanapita sana. Ndio maana hata yule mtu alifanikiwa kufanya lile jambo kwa sababu sio mahala watu wanapita sana. Ni pembezoni mwa barabara. Ila kuna kipoli, kuna vimti mti. Lakini tulishaongea na mwenyekiti mwenzangu, mwenyekiti wa basi haya Andrew, kwamba afanye usafi kwenye eneo lile, kwa sababu eneo lile ni eneo ni la kwake, tumepakana mimi na yeye. Ni eneo la barabara. Kwa hiyo yule mtu mfuko kuacha ni rahisi, kwa sababu si anauacha kama mfuko. Kwa hiyo sio rahisi kwa mtu mwingine kugundua huyu kaacha nini. Lakini maeneo yale kwa kama kuna watu wanamwaga mwaga uchafu, kwa sababu ni maeneo ya maficho maficho porini. Lakini ingelikuwa ni sehemu ya wazi kama ilikuwa sio rahisi mtu kuweza kufanya hivyo, kwa sababu ilikuwa ni furushi kubwa. Kwa hiyo tumeshapanga kufanya usafi kwenye eneo hilo ili tuhakikishe kwamba ile usalama wa eneo lile unaweza kuwepo tena.
Naam, pamoja na kuweza kuzungumza na viongozi wa serikali za mitaa akiwepo mjumbe pamoja na mwenyekiti wa serikali za mtaa kata ya Wazo, lakini pia NY TV tuliweza kufika kituo cha polisi kilichoko Madale, ambao wao haswa ndio waliofika eneo la tukio baada ya kupata taarifa za kuokotwa kwa mwili wa Kachanga maeneo ya Tegeta Nyaishozi. Na tulipofika katika kituo cha polisi Madale, tuliweza kuonana na mkuu wa kituo hicho Mr. Mgonja, ambapo alituelekeza kwamba yeye sio mzungumzaji wa tukio hilo, na ndipo alipotuelekeza kuweza kumtafuta OCD ambaye ndiyo mzungumzaji wa tukio hili. Na sisi NY TV tulitafuta harakati za kuweza kumtafuta OCD kwa njia ya simu, na mpaka tunaondoka eneo la tukio hatukuweza kufanikiwa kumpata. Lakini NY TV tutaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa maana ya kuendelea kumtafuta namna ya kuweza kupata kuzungumza na OCD kwa ajili ya kuzungumzia tukio hili na kuweza kujua kuhusiana na tukio hili, hatua ambazo zimechukuliwa au kama mtuhumiwa ameweza kupatikana.